Karibu sana hii leo, siku nzuri kabisa tuweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Leo siku ya Jumamosi, taarifa mbalimbali zimeandikwa na magazeti haya, nami nitakupitisha kwenye vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa michezo wa magazeti haya yote mawili. Na ninalo gazeti la HabariLeo mkononi mwangu. Nianze kwenye ukurasa wa mbele. Habari kubwa hii leo ni ya Magufuli alivyotimiza ahadi alizotoa bungeni. Zipo katika uchanganuzi wake hapa. Ipo ya udhibiti kabambe uliofanywa makontena ya makinikia, lakini pia elimu bure imewezesha watoto wengi kwenda shule na washtakiwa wengi wa rushwa na ufisadi wamefikishwa mahakamani, lakini pia ukusanyaji wa mapato umeimarika. Ni kwenye ukurasa wa mbele hii leo upo mchanganuo huo wa habari hiyo kubwa kabisa. Mfumo mpya ununuzi wa korosho wa tikisa, JPM aagiza bilioni 40 kutolewa. Kwenye ukurasa wa pili upo undani wa taarifa hii. Lakini pia madiwani wa bunge Chadema wagoma kuhama ofisi za halmashauri. Ni habari nyingine hiyo hii leo kwenye gazeti hili la HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele hii leo. Gazeti hili limepambwa na taarifa hizo na muonekano wake hii leo. Gazeti hili linaonekana hivi kwenye ukurasa wa mbele, gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, habari kubwa michezo, Mwambusi aihofia Simba, lakini pia Zahera aendelea kuchonga na kikao cha mwafaka ZFF TFF Novemba 6. Kwenye ukurasa wa michezo hayo yameandikwa hii leo. Club bingwa kikapu kuanza kesho, lakini pia Klopp amsifia chipukizi Arsenal. Kwenye ukurasa wa 22 upo undani wa taarifa hiyo. Muonekano wake hii leo gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa michezo linaonekana hivi. Upande wa gazeti la Daily News hii leo lina taarifa mbalimbali, lakini habari kubwa leo, JPM aagiza bilioni 40 kutolewa leo. Lakini pia ipo nyingine ya EWURA wasema vituo vya mafuta vinavyotembea mbioni. Habari nyingine hiyo hii leo ambayo imepewa uzito na gazeti hili. Majaji wataka uchaguzi wa amani, ni kwenye ukurasa wa mbele pia taarifa nyingine hiyo hii leo. Gazeti la Daily News lina taarifa hiyo, siku nzuri kabisa leo ya Jumamosi. Kwenye ukurasa wa mbele limepambwa na vichwa hivyo vya habari. Muonekano wake hii leo ukurasa wa mbele linaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina habari hizo ambazo hii leo zimeandikwa na gazeti hili. Upande wa michezo, Zahera asema Yanga inaweza kuitoa Pyramids. Maneno yake Zahera hii leo kwenye ukurasa wa michezo. Lakini pia Simba yatangaza tarehe ya kikao cha mwaka, Boko Mkude wa rudi warejea. Ni kwenye ukurasa wa michezo habari hiyo kwenye gazeti la Daily News. Lakini pia JKU waiona chungu ya jiwe kombe la kikapu Zanzibar. Kwenye ukurasa wa michezo hiyo imeandikwa hii leo na gazeti hili la Daily News. Muonekano wake upo hivi ukipata nakala yako ya gazeti la Daily News kwenye ukurasa wa michezo. Nimekusomea vichwa vya habari hii leo magazeti haya mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Ili uweze kusoma undani, hakikisha una download application ya TSN, basi utaweza kusoma taarifa mbalimbali ambazo zipo kwenye kurasa zote, habari za michezo, habari za uchumi, burudani, makala mbalimbali, zote hizo utazipata ukipata nakala ya gazeti la Daily News ama gazeti la HabariLeo. Asante na siku njema kwako.